Mtazamaji wa Ayo TV, tumefika maeneo ya Mbezi baada ya kutoka airport pale tukafika Mbezi ambapo Muna naye yuko hapa. Lakini jambo ambalo tungependa kufahamu ni hii sitofahamu ya kuhusu mwili wa mtoto umefika au hujafika na nini. Yuko mmoja ya mtu ambaye pia alikuwa ni mwongozo mzuri tukitokea pale airport, huenda naye akatu update chochote kuhusiana na hili. Heshima yako bosi.
Asante sana kaka. Salama, salama kabisa.
Poleni.
Asante sana.
Ili la kusikia, tulisikia mwili uko hapa, mwili hujafika. Kwanza hiyo sintofahamu ambayo iko kwenye mitandao. Hilo limekaaje?
Okay, sawa. Kwanza nimeongea na waandishi wengi tangia jana. Sasa mpaka nafika watu wanachoka. Lakini labda kwa ufupi tu, kwa ufupi sana ni hivi. Muna pale hapo toto tulimuona hakuwa vizuri.
Ndio.
Sawa eh? Kiafya. Lakini ikabidi Muna tutumie kwanza njia ya kumweka Muna awe sawa. Sawa eh? Na Muna sasa ni mtu mwingine, sio yule Muna ambaye tulimzoea zamani. Airport wenyewe walisuggest tuite daktari pale amwekee angalau drip na nini. Muna alikataa. Akataka akutane na mchungaji wake wafanye maombi kwanza kwa imani yake kwamba akifanyia maombi atakuwa okay. Na sehemu pekee yake ambayo tukamfanyia maombi kwa uhuru na amani ni nyumbani kwake. Ndio maana akaletwa nyumbani kwake Mbezi hapa tulipo. Na kama mmeona kuna wachungaji wamekuja hapa tukaongea nao na ndio wameondoka sasa hivi, ndio mkaanza kuniita, wameshamfanyia maombi, angalau sasa hivi ameweza kunywa maji. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu hata nyinyi mnaweza mkapata muda wa kumuona Muna na mkapiga naye, mkapiga picha, mkafanya hata mnavyotaka.
Okay, na mwili ni umefika, kama tumesikia mwili saa 11, ila tuliambiwa taarifa jana mwili utakuwa saa 5 na tumekaa airport tujauona.
Yes. Okay, sawa. Kwanza ili niwahakikishie kabisa. Sawa, ili niwahakikishie. Hata pale airport niliwaambia kwamba mwili tutautoa. Lakini wakati mwingine inabidi ufanye vitu kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira yakae sawa. Sawa eh? Yule kijana sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 11 na dakika 35. Mwili wake umeingia airport saa 11 na dakika 5 na KQ.
Okay. Kwa tunavyozungumza naye mwili
Yes. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, kama process imeenda vizuri, watakuwa ndo wanatoka pale, wako njiani kwenda nini, kwa sababu wanachukuliwa na corona. Corona wao wana mikataba pamoja na hospitali ya Aga Khan. Kwa hiyo wao wakiwa na mwili wowote ule wanapeleka Aga Khan.
Okay.
Kwa hiyo mwili unaenda Aga Khan.
Okay.
Kesho saa 2 asubuhi ndio tunaenda kuchukua Aga Khan, tunapeleka nyumbani Mwananyamala. Saa 5 kamili ndio mwili unaingia pale Leaders kwa ajili ya process nyingine. Kuanzia saa 6 ni maombi au ni misa ambayo inafanywa na hawa wachungaji wa kanisani kwa Muna. So far ndio iko hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
Na mbona ilisemekana utaingia saa 5 na tulikuwepo pale, kuna taarifa pia zikaja kwamba dokumenti za mwili kaondoka nazo Muna ila mwili uko hapa. Hiyo vipi?
Sawa. Mimi ndio niliwaambia, sio kwamba nilipata taarifa mwingine. Mimi ndio niliwaambia waandishi kwamba document ameondoka nazo Muna. Wanasemaga hivi, mimi ni mwandishi mwenzenu, sio? Wanasemaga ukitaka kudili na mtu ili angalau akupe nafasi, mridhisha afurahi. Mimi ndio niliwaambia kwamba document ameondoka nazo Muna, kwa sababu ukimwambia mtu kwamba mwili unakuja baadaye, ni waandishi tunawafahamu, mtaanza kuandika vitu vingine ambavyo havipo kabisa. Lakini tangaja nilishawaambia kila kitu kiko sawa, kwa maana familia hizi mbili ziko sawa.
Kwa kauli ya kwanza ilikuwa ni ya kuridhisha, kudanganya kwa lengo la kuridhisha.
Sio kudanganya, si kudanganya. Nakumbuka wakati, anyways nisiende huko, sikudanganya. Watu walikuwa wanataka majibu, nikawapa majibu.
Okay.
Wamepata majibu, tumekuwa harmonized. Sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Okay, kwa ratiba nyingine zilivyopangwa zitaenda vile vile kwa sababu tulisikia msiba ungekuwa kule na tungetegemea labda Muna angeenda kule Mwananyamala.
Msiba uko Mwananyamala.
Okay.
Ndio maana mama, dada, kaka, ndugu wetu wa Muna wako Mwananyamala. Hapa tumemleta Muna kupata huduma yake ya kiroho kwa sababu anaamini akifanyia huduma yake ya kiroho nyumbani ndio ataireceive vizuri, ataipokea vizuri. Ndio maana tukamleta hapa.
Okay, lolote labda la kuwafahamisha mashabiki kuhusiana na shughuli yote ya kimsiba.
Tunawashukuru sana kwa support yenu, tunawashukuru kwanza waandishi wa habari, tunawashukuru Tanzania kwa kuweza kuwa pamoja na sisi, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Muna kwa kuweza kwanza kujiangalia mwenyewe na kufika akiwa salama, na mpaka sasa hivi tunashukuru pia ameshirikisha kanisa katika kufanya baadhi ya mambo pamoja na kumwombea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo.
Okay, wakumbushe majina yako ni nani?
Mimi naitwa Bazo Kom, ambaye ni mdogo wa Peter Kom, yaani baba mdogo wa marehemu.
Na ambaye ni nani kwenye familia? Okay.
Yeah.
Bana, tumepata taarifa fupi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kama sintofahamu juu ya mwili wa mtoto. Mara ya kwanza tulisikia mwili unakuja saa 5, tukasubiri airport tukaambiwa mwili haupo, mwili wa hivi. Lakini ni ukweli kwamba amezungumza pa mwili saa 11 ya jioni hii ndio umeingia pale airport. Na isitoshe kesho ratiba mazishi iko vile vile na Muna yuko hapa hapa nyumbani tu kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kimaombi kwa sababu hakuwa sawa, ndio maana yuko hapa, ila msiba uko kule Mwananyamala. Haya ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimeongelewa na mwanafamilia hasa upande wa pili wa kwa baba. Mimi naitwa Vido, nyuma kamera yuko mtu mzima Willy TZD. Endelea kukaa karibu na sisi Update kama hizi pia kesho tutakuletea tukio mwanzo mpaka mwisho wa haya ambayo yataendelea kujiri kwenye msiba wa mtoto Patrick.
Sintofahamu huwa zinatokea kwa sababu binadamu wanazileta, huwezi kuzuia mtu kuzungumza, sawa?
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Na Muna.